Ametokea Arusha Sheikh Amri Abeid Kaluta kwenye mchezo wa Coastal Union dhidi ya Simba Sports. Kama nilivyokuambia hapo kuhusiana na dabi ya Kariakoo, lakini pia FA ya CRDB inaendelea. Azam Football Club ametoka kichwa chini. Mi naomba tuanzie kwa Azam Football Club. E bana, mapema mno kwa Azam kuaga kwenye upande wa kombe la shirikisho ya hapa ndani. Hali yako iko vipi Simba Ulaya?
Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu nikiwa kama balozi wa Grant Care Tanzania Limited. Kama ulivyosema nilikuwa wanasema af London. Sema huwezi kuamini bana, Arusha tulizoea mazingira baridi, tumekutana mjoto.
Safari hiyo toka
Nimeenda na koti kwani sijalivaa hata siku moja. Hali ya hewa kidogo imechange, lakini ndio taratibu za Mungu jinsi alivyo. Kuna nyakati za jua, kuna nyakati za mvua na nini. Kiangazi, masika, vyote vipo.
Ni kali kama la da.
Aso sana, da imezidi sana, lakini Arusha joto la kawaida lile.
la kawaida,
Kwa kweli namshukuru sana Mwenyezi Mungu, mimi niko vizuri, niko fire, nimerudi salama usalimini kama unavyoona ndugu yako mzee wa mipasi mingi mingi. Niko fresh fire moto kama unavyoniulizia habari ya Azam.
Mwenye Azam bana wamewakazia kweli kweli.
Mwenye kilanga pewi pole. Mwenye kilanga bro apewi pole. Mwana kulitafuta mwana kulipata. Azam wanashindwa wenyewe kuelewa, hasa mashabiki wao. Wanaumiza sana mashabiki wao. Azam inabidi kidogo wabadilike sana sana.
Hivi mashabiki wa Azam wanaumia kweli?
Wapo wanaumia ambao walioipenda Azam ukubwani. Hao waliopenda Azam ukubwani. Sababu wapo na tunawajua. Haiwezekaniki ujue, kwa mfano kama mimi nimeanza kuipenda Simba dogo dogo kabisa, dogo mpaka nakuwa nayo, umeona?
Yani Simba inakukaa
kwenye damu, yani imekuwa ile spirit roho kabisa Simba Simba, umeona? Sasa mtu nakuta jitu kabisa lishakuwa na midevu.
Oh, Azam.
Mi Azam. Bro.
Kwa hiyo ni kosa ukiwa na ndevu alafu ukasema unashabiki Azam.
Umetokea wapi bro? Umetokea wapi? Lakini mimi najua ndo wao. Wanajifichaga kwenye chaka, wanaangalia.
Kuna ambao wanajificha.
Yani akiona huku labda
kama nyie ikicheza na upande wa pili basi na nyie mnakuwa Azam.
Sasa sio wao.
Sio wao.
Jitu kabisa unakuta kabisa mpaka jezi Azam wanavaa. Yani mi Azam, mi Azam. Wewe bro umetoka wapi na Azam? Sema madogodogo hawa ambao Waliozaliwa wamekuta Azam hao.
wanakuja.
Hawa sasa wanakuwa hawana ile la, unaona pana nini hapa? Unajua bro, nikwambie kitu kimoja. Katika hizi timu zote hizi tatu, Azam ndio timu pekee ina vile vitu muhimu kuliko timu zetu zote hizi. Kwa nini nasema vitu muhimu? Azam kama Azam wanaye sehemu ya hosteli ya wenyewe yao hawakodishi kwa mtu wa aina yoyote.
wenyewe,
Azam wana viwanja vyao viwili vya kufanyia mazoezi, nyasi bandia na nyasi za kawaida. Hapa kwenye viwanja at least na sisi kidogo tunao wa mazoezi, Tunao wa mazoezi wa nyasi bandia
mnajipata pata. na nyasi asili.
Hapa tuko pamoja. Wana hosteli zao wenyewe za kukaa wachezaji wao. Hapa sisi kwenye hosteli za kukaa wachezaji wetu kidogo hapa bado Hapa ametuacha.
wamewaacha.
Japo wenzetu maskini ya Mungu watani wetu hivi vyote hawana vya wenyewe wanavyomiliki wao hawana.
Hawana.
At least sisi kidogo kwenye viwanja hapa.
Maana uwanja wanao pia.
Nani?
Watani wako uliwasema.
Uwanja wanao wapi bro? Wa kufanya mazoezi wao wenyewe? Kama ambao sisi tunavyomiliki Bunju Arena, Mo Arena. Wao wapi? Watakucheka bro, watakucheka watu.
Yaani uliposema uwanja mimi nikasema wanao.
Naongelea Azam. Azam wanao.
Uwanja upo pale Twiga na Jangwani pale.
Pale. Ukienda huku kuna goli na huku na kuna goli.
Goli na goli hamna.
Unaona kuna parking ya gari limekaa huku.
Gari.
Na huku limekaa gari.
Kule kuna majani.
Bado hujawa uwanja wa kufanyia mazoezi bro.
Kumbe unazungumzia kiwanja cha mazoezi.
Mimi najua wewe unawatetea, mimi najua. Mimi sinajua nyie ndio mko kule asilimia kubwa waandishi. Mimi najua.
Hatutetei, si Ulaya.
Najua.
Kiwanja nikajua.
Waandishi. Waandishi mimi najua. Wewe unachoambia wale madogodogo janja wale ambao wanaitaka Azam. Wanataka Azam waone kuwa na mafanikio fulani. Azam kwenye mashindano kama haya, mimi kwenye ubingwa huku sidhani kama watakuwepo kwenye klabu bingwa. Nitegemea basi wangejipapatua huku at least nako kidogo wafanikiwe angalau na wao wachukue tele shirikisho huko yakachukue ile CRDB Federation. Sasa huku nako wamekosa, huku nako kwenye ubingwa tena, huku kwenye klabu bingwa Huku kupata huku ngumu, manake sisi tuko very serious kwenye slogan yetu ya ubaya ubwela. Sisi bro, sikudanganyi, sisi tunataka kweli tukacheze klabu bingwa. Shirikisho sisi hatutaki kucheza shirikisho mwaka unaokuja huu. Mwaka unaopinduka. Bro, mama rais wa nchi tena sisi tukacheze shirikisho wapi na wapi bro?
Sasa Simba Ulaya, swali langu la mwisho kwa Azam Football Club. Wanakwama wapi kama miundombinu wanayo, fedha ipo, usajili wanaofanya ni usajili ambao una ushindani kwa mchezaji mmoja mmoja kwa kiwango chake. Yaani wanakwama wapi?
Hapa bwana, mimi mwenyewe nafikiri labda wale wanahitaji sana maombi na dua na sala.
Maombi.
Mimi ninavyofikiria mimi.
Wanaweza wakasalimika.
Bro, kama fedha wanazo. Wachezaji wao ujue kama wachezaji wetu. Yaani kama inavyokwenda serikali yetu. Unaona mama juzi hapa tarehe 21 kama ndugu yako kwa serikalini ujue ngoma imesoma ujue. Kuelekea hii Ramadhani Karimu.
Ramadhani.
Watu tarehe 21 ngoma ishasoma.
Kumbe ilikuwa mapema kiasi.
Tayari mama anataka tuende Ramadhani wako kamili gado. Bro, Azam nao mapema vile vile. Ngoma naye inasomaga mapema Azam kama Azam. Sasa kila kitu Azam wanacho. Ndio maana mimi ninachosema mimi mzee wa PASI milioni. Basi maombi yanahitajika sana. Wapate mashehe wakubwa wakubwa, wapate viongozi wa dini wengine wakubwa wakubwa, wapige maombi kingine ili wafanikiwe. Wafate kauli ya mzee wangu mmoja yule anaitwa nani nani, yule mzee wa Simbatela nani nani, mzee Azim Dewji. Yule akiona kama hivi wanapendaga watu wakajitolee mazingira ya kujitolea kutoa damu. Atisi sasa Azamu huku shirikisho Bro, Azam ili wafanikiwe kwa mtazamo wangu mimi, lakini ambao unaweza kusema kama wakitoto kama ueleweki.
Warudishe kwa jamii.
Yani wakarudishe kwa jamii mashabiki waliokuwa nao nchi nzima, wale Azam waliokuwa nao wapange siku maalumu wakajitolee damu. Kama haya mambo ya vyakula nini na nini kwa watoto yatima, hivi vitu vyote wanavyo. Watengege zile siku wapeleke vyakula vile kwa watoto yatima, wengine wakajitolee damu kama kakangu Zaka za kazi under 17 naye akatoe damu, asiogope kutoa damu, naye akatoe damu, yani warudishe kwa jamii.
Lakini hayo washafanya. Mimi kwenye kumbukumbu zangu Zaka washafanya.
Bro, unapotaka kutoa vitu kama vile sadaka iwe endelevu.
Aisiwe ya
Kwamba labda uone tukio fulani, hapana. Yani liwe zoezi endelevu. Kwa mfano kutoa damu miezi mitatu, baada ya miezi mitatu unatoa.
Sasa Simba Ulaya, safari ilikuwa vipi kutoka Arusha mpaka kufika Dar es Salaam? Namna ulivyotazama mchezo wenyewe Coastal Union, hat-trick ya aina yake, lakini mwalimu akiwa amesurprise kwa mbavu ya kushoto na mbavu ya kulia, Fadlu Davids Master, ni kwamba aliwalinda kidogo wachezaji wake kuelekea mchezo mkubwa unaofuata kwa hivi sasa ambao ni dabi ya Kariakoo. Lakini ulijisikiaje mara baada ya kumuona Dese Mukwala akiweka miguu yake mitatu safu katika nyavu za Coastal Union?
Dese Mukwala. Wow! B52 ile silaha moja ya Kimarekani, nafikiri unaelewa. Nimempa jina baada ya juzi sinema alofanya. Nimempa jina la B52, sio karefu kuliko wote duniani ile. Wow! Nimemuongezea B52.
Mashine ya hatari sana.
Ndege moja lile la Kiamerika, silaha moja hatari sana B52. Bro, nisifiche wala nini, nisipepese macho. Nawashukuru sana wana Arusha. Kakaangu Saleh Majapa.
Bana, ulionana naye?
Bro, Saleh Majapa.
Mzee wa Kibegi.
Acha. Acha. Saleh Majapa acha, weka mbali na familia yako.
Ile mashine nyingine kaka.
Kuna blaza la mawali. Wana Arusha kwa ujumla. Huwezi kuamini. Mimi nimekwenda Arusha. Sijalipa sehemu ya kulala.
Simba Ulaya wewe.
Siku zote nilizokwenda Saleh Majapa huyo.
Arusha.
Sijalipa
sehemu za kulala.
Sijalipa chakula. Sijalipa sehemu za kulala.